Yesu asifiwe. Title ya leo ni macho yaliyoinuka. Maandiko yanasema hiki kizazi macho yameinuka sana. Sasa sijajua kama mimi ni mmoja wao ambaye nimeinua macho ama ni ambao wameinua macho. Napoendelea kuhubiri, kitabu utafungua cha Mithali mlango wa 30 mstari wa 13. Kitabu cha Mithali. Kuna kuanga na dhambi ama iko dhambi katika macho ya mtu. Ni dhambi ya kutamani vitu vya watu, dhambi ya kutamani wanaume, ya kutamani wanawake. Yanapatikana ndani ya Mithali 30 mstari wa 13. Biblia inasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini, na kope zao zimeinuka sana. Huwa tunawaona wako na kope na wanaongeza zingine zinakuwa ndefu. Kuna watu macho yao yameinuka. Wakati macho yetu yameinuka namna hivi, inabidi tukae katika dhambi, maana tunaona vitu vingi na tunaona mambo mengi. Tunaona mambo mengi njiani tukija, tunaona mambo mengi shuleni tukiwa huko, tunaona mambo mengi. Maana mwanaume akienda kutembea mtaa fulani atausifia kwa kile ambacho aliona huko. Nikitoka na Habati hapo nienda kutembea naye kule Nairobi, akija hapa atawaambia Nairobi, nawaambia kuna watoto wakali. Kama hamnielewi, namaanisha kule kuna pisikali. Haujanisikia vizuri, atasema Nairobi kuna mademu, hata usiseme. Maana alipofika kule macho aliinuka. Macho yaliinuka. Na Biblia inasema ndani ya kitabu cha Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 8 kwamba macho hayashibi. Ukisoma hapo utaona. Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 8. Macho hayashibi. Kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo macho yanakula. Macho yako na koo, macho yako na tumbo. Maana mwenye tumbo akishiba hataendelea kukula. Na atakwambia nimeshiba. Na kuna mwingine akishiba anasema wekeni hapo nitaendelea baadaye. Anapumzika kwa half time ya chakula. Atakirudia baadaye. Kwa maandiko anasema macho hayashibi. Na ndiyo maana unaona kwamba mwanamke ama msichana akiingia Facebook anaweza maliza masaa 3, maana anayeona pale hayashibi macho mpaka bado ziseme kwamba hapa ni tosha. Kushiba kwa watu kunategemea na bado, lakini macho hayashibi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona kwamba katika ulimwengu huu walipojua, ukitafuta kitu kwa mtandao wanakuletea mtu aliye uchi hapo. Naenda kutafuta kwamba kuhusu mafundisho ya watoto. Kabla ya hapo naambiwa kwamba sijui subscribe here ama click hapa. Na hapo kuna mwanamke yuko uchi, amewatu kasindilia hapo ili nifuate. Maana macho hayashiki. Kwa mtu anaacha kilichomtuma mtandaoni, anafuata hiki cha uchi. Macho hayashiki na yameinuka kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanaokaa kanisani na macho yao yameinuka, hao kesho ndio wanaona kwamba wametuletea mtoto tumtoe na baba yake hayupo. Na ni msichana. Kwanza anaanza kujificha, amepata mtoto haji kanisani miezi 3. Alienda wapi? Mkienda yuko na mtoto. Yeye tuna wazazi wake na daktari ndio wanajua, wengine hawajui. Baba yake yuko wapi? Ilikuwa ni ajali mtumishi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wengine hapa tulizaliwa kwa ajali kama hizo. Uliza mzazi, nilipatikanaje? Daudi mwenyewe anajua jinsi alivyozaliwa.
Soma kitabu cha Zaburi 51, anasema kwamba mimi nilizaliwa katika hali ya uovu, katika hali ya dhambi. Daudi anajua kabisa, na ndio maana alikuwa pendo pendo na babake, maana huyu alikuwa mtoto wa mpango wa kando. Hao wengine wamezaliwa na mke mwingine, lakini huyu ni wa nje huyu. Kiwa anampatia kazi afanye fanye, mwana haramu huyu afanye kazi. Daudi anapotubu anasema kwamba mimi najua vile nilivyozaliwa. Mimba na kuzaliwa kwangu ni katika hali ya dhambi na uovu. Sasa mtoto kama huyo mwanafunzi akipata mimba na macho yake yameinuka, anasema kwamba mtanisamee, ilikuwa ni ajali. Ilifanyika barabara gani, saa ngapi, ilikuwa wangapi na wewe ukapata mimba? Sasa tujiulize, nasi tulizaliwa kwa ajali? Tunaweza kuwa tuko hapa tulize, kumbe Collins mimi nilizaliwa kwa ajali, sijui. Sasa mtu kama huyu hawezi kusafiri akafika salama, anakosokoswa na magari. Wanasema ulizaliwa kwa ajali. Wewe unatembea katika barabara ya ajali. Sasa huyu ataleta mtoto kanisani tumuombee. Ukimuuliza ni ajali. Ukimuuliza ni kazi ya shetani. Kama unajua kazi ya shetani, mbona usiepuke? Ulijua kabisa ninaifanya hii, mimi sijaolewa. Ninaienda kuifanya ni ya shetani. Ndio mtu mmoja akasema kitanda hakizai haramu. Alikuwa anamaanisha nini huyu mtu? Umeenda mwenyewe mpaka ukaingia kitandani. Kuna haramu hapo? Eti mtoto ni wa haramu kivipi? Na ulienda mwenyewe hapo. Hodi yeye, nimekuja. Ah, nakwambia ingia kwa rumu huko. Ukaenda ukamsubiri huko. Akitokea mtoto, ilikuwa bahati mbaya, huyo ni wa haramu. Kitanda hakizai haramu. Mlikubaliana ndio mkaenda huko. Hakizai haramu. Ukiinua macho mtandaoni utashinda Facebook. Na katika kipimo changu si cha dunia hii cha Collins, muda mwingi watu wanakaa kwa Facebook kuliko katika maandiko. Maana Facebook inabadilisha picha. Hapa kuna picha mrembo fulani, hapa kuna jamaa fulani, hapa kuna watoto fulani soma nao, hapa kuna watu fulani, kuna gari fulani, kuna pia ukitoka hapo unaingia kwa nguo, unaona mtu aposti pilau hapo, na nani huyu kama namjua. Unaona mtu ameposti marafiki zake, mwingine ameposti picha. Kwa hivyo vitu vinaenda tofauti. Lakini Biblia inakwambia kwamba Yesu akachukuliwa na Wayahudi, akapelekwa, akaenda, akawekwa msalabani, ndio huyo akamwaga damu na kuweka. Na hauoni picha. Kwa hiyo huko kwa Facebook tunakaa masaa mengi. Ama kama kuna mtu anaweza niambia kwamba mwalimu, mimi nikifungua Facebook huwa nakaa dakika 3 naondoka hivi mkono. Hawajakuja leo, kesho wanaweza kuja, baada ya wiki ijayo wanaweza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana macho yameinuka, yanatafuta vile vya kuridhisha moyo, yanatafuta vya kuridhisha akili. Macho yameinuka. Tunatembea na mtu yake, hata akiangalia chini yameinuka hapo hapo chini. Mmefika mahali anasema kwamba uliona nani viatu vyake vile viko smart. Yameinuka hata yakiwa chini yameinuka huko. Sasa ndio haya macho haya yako kwa chini, lakini hata hivyo yameinuka na hapo hapo. Macho yaliyoinuka yanaleta madhara. Hayapishi mume wa mtu, hayapishi mke wa mtu. Macho yaliyoinuka. Macho yaliyoinuka, hata watu wanafunzi wakienda hizi rali, hizi tour hizi, yeye haendi kuona mazingira, anaenda kuona kuna wazuri huko, na wanaacha namba huko, namba zinaachwa huko, utanipigia. Kwa mwanafunzi anasumbua mpaka watchman huko security, kuna naomba nisaidie simu nipigie mzazi. Na mlezi hana credit, sasa basi mwambie na nisambazie. Ah, haina shida, atasambaza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu macho yaliinuka wakati ulienda michezoni. Ulipoenda rali macho yaliinuka.
Macho yakiinuka yatakuingiza dhambini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho na kope zilizoinuka. Mara kope zinaongea. Mwaga ni mvulana, acha hapo msichana alafu amfanyie tu macho hivi, mwaga najua ameongea huyo. Pia wewe mtu akufanya ukishinda ukifanya fanya mvulana hivi, wataitika na atakufuata. Kwambia niliona ukinishtua pale. Yanaongea macho. Ikiwa Biblia inasema kwamba hayashibi, basi kuna kuongea naongea. Kuna mahali tulisoma siku nyingine hii kwamba watu hao wanaashiria, wanakonyeza kwa macho. Mnaongea na mtu amefinya jicho. Unashangaa huyu alikuwa anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Macho yakiinuka yatakupeleka pabaya. Sasa ndio unaona kwamba watu wanaanguka masomo, walipoenda shuleni waliinua macho si kwa ubao, kwa uzuri wa mtu. Kwa nasikia pale si shuleni, hapo nyumbani hapo. Kuna wasichana wako hapo wanaongea ongea. Wasichana wanaongea kuhusu msichana. Labda mazungumzo na mama na kuangalia pia wasichana wako nayo. Sasa mimi niko hapo. Niko na kafaranga kangu nakaangalia sana kasiende na kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitokea ovyo ovyo kakapiga kelele na za kupurajiwe. Leo nafundisha vijana na mpaka muelewe kitu. Na wanasema kwamba yule msichana amebeba. Sasa wasichana kuna kitu wamekiona, wavulana si kama wanakiona. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri kukaa kuna mtu mmoja hapa alikuwa na ushauri akaulizwa amebeba nini. Sasa ndio wakafafanua tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wanasema mpaka grade ambayo iko hapo. Maana hao naona wamempita kidogo, lakini yule ambaye yuko chini huyu hapana. Hivyo hawa nao wakienda shuleni macho yao yameinuka kuangalia waliobeba mizigo. Kama jamaa unaangalia huku mambo kama hayo, hayo ndio yatakuwa mazungumzo nyumbani kama wale wenzangu. Kama Brian ulifuata mambo kama hayo, yatakuwa mazungumzo kutoka shuleni. Kule wachana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wasichana wanaongea hiyo na wavulana je? Si ni zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna macho yameinuka kila mahali. Darasani yameinuka, shuleni yameinuka. Bado unaweza pata mwanafunzi naye anataka mwalimu. Si jambo geni, ni vitu vinafanyika. Ndio kesho nasikia mwalimu alitoka na mwanafunzi. Nikishawishi mwalimu kilimshinda. Kilimshinda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Historia ambayo niko nayo ni moja tu ya kwamba kuna siku wanyama walifunga wasikule chakula, ambao ni simba. Walifunga wasikule nani? Danieli. Fisi afunge. Sasa mwanafunzi anacheka mwalimu kutoka na mwalimu. Fisi hafungi. Ndio maana duniani kuna watu wanajiita timu mafisi. Hawafungi hapo. Hawafungi. Bwana Yesu asifiwe. Macho yakiinuka dhambi zetu haziwezi isha. Tunakaa ndani ya dhambi siku zote. Yohana 9. Kitabu cha Yohana 9. Yohana 9 mstari wa 41. Maandiko yanasema hivi. Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Kipofu haoni chenye ninaona, yeye hawezi ingia katika dhambi. Nikiongea kuhusu mwanamke mrembo aliyepita, kipofu yeye haoni, yeye haingii kwa dhambi. Mimi nitaingia kwa dhambi. Nikiangalia picha za utupu kwa Facebook, YouTube, kipofu haoni. Mimi dhambi yangu inaendelea kukaa na kukua, kipofu haoni, haingii kwenye dhambi.
Inamaanisha kuna wakati inabidi kama vijana tuingie katika ulimwengu wa upofu wa macho ya kawaida, tusiangalie kila kitu. Ndio Mungu anasema ukiona jicho hili na kutia dhambi, ng'oa hilo jicho. Mkono huu unaleta dhambi, ng'oa huo mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tuko na watu hawana mikono, maana yake kwamba kila ambacho kinakukosesha jihadhari nacho, kikate katika ulimwengu wa kiroho, kitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho kinachukua muda wako mrefu mwingi, king'oe, kitoke katika maisha yako. Lakini tunapalilia, tunapalilia, tunapalilia. Tu ni dhambi ngapi ambazo zinakaa kwa kuwa tunaona? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya macho, dhambi ya macho. Tusikose kuhubiri na kufundisha kwamba kuangalia pornography ni mbaya, inaleta addiction katika akili za mtu. Wewe ni mwanafunzi, unasoma, unaangalia picha za utupu za mapenzi. Kesho wewe nao utaenda kwa uzinifu. Ndio mtu akilemewa unasikia kwamba amebaka. Wazee wanauawa huko, alibaka mjukuu wake. Wengine wanatiwa ndani ya jela, alibaka. Maana vitu ambavyo vinaingia kwa akili vinahitaji kutoka. Mtu anaangalia picha za utupu, hana mke, hana mume, atakosaje kubaka? Atakosaje kudanganywa na watu, wanaume wa watu? Atakosaje kudanganywa na wanawake wa watu? Maana anachukua input lakini output haipo. Unazungumza mazungumzo ya mke na mume, wewe hujaolewa, hujaoa, au ukitoka hapo output hakuna. Kwa unapopokea ujue kuna mahali kwa sehemu itadai ya kutoa. Utatoaje kama hujafikia? Ndio usikia mtu kalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Imeandikwa ndani ya Wakorintho. Endelee tu kujilisha mazungumzo mabaya, endelee. Mwishowe kuna kitu kitalipuka ndani yako. Maana Biblia inasema kabisa imani inakuja kwa kusikia. Unaelewa hapo? Nikikwambia nje usiku leo kutakuwa na maaskari, mkae ndani, umenisikia na utaamini, hautatoka saa moja nje. Ulisikia huku waona. Yesu tujamuona, lakini tunaamini alikuja, maana imani inakuja kwa kusikia. Sasa wewe danganya na marafiki zako Morgan, oh, wasichana wa kabila fulani ndio wazuri, ukipata hapo na kuambia mwanangu, mnasifia mpaka sura, wanakuanga weupe, alafu mili yao, figa yao ni sawa. Sasa utaamini hata kama Mungu alikuandikia Morgan uje wewe kabila fulani, unasema kwamba mimi niliambiwa Wameru wako sawa kwa sawa. Unategua mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mazungumzo ndiyo yanayojenga imani. Imani haiji kwa vitu vingine hata kwa kuona. Imani huja kwa kusikia. Unaposikiza mazungumzo, hapo ndipo unajenga imani yako. Hivi unanisikia chenye nahubiri unakiamini na utakifanyia kazi. Sio kwamba hauoni. Kuona unaona, lakini kusikia ndio muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko yanasema ikiwa sisi ni watu wa kuona kila siku mambo ya mtandao, tunaona kila siku wazuri wakipita huku na huku, macho hayatashiba na tena tunaendelea kukaa katika dhambi. Nikiangusha shilingi 100 hapa na nisahau, na niko na kipofu hapa, atakanyaga na kwenda, lakini kuna mtu mahali anafunga mapepo, huyo mwalimu asiangalie nyuma na asikumbuke sasa nilikuwa na pesa, Mungu nikumbuke nilikuwa sina kitu. Maana wewe uliona.
Wanaogongwa na magari wale ambao wanafanya nini? Wanaona. Anapiga mahesabu bado liko mbali na anakimbia. Kumbe dereva naye hajui, aliona kwamba utasimama akaongeza kasi, mnakutana nyote hapo katikati. Maana kipofu anategemea Mungu. Anasikiza Mungu alimnyima macho na akampa masikio. Kipofu anajilinda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri kabisa, Yesu akawaambia kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Dhambi ya macho. Biblia inasema kwamba tamaa ya macho. Hivi mwanamke angekuwa hana macho tungeingia dhambini kweli? Hangekula tu. Maana Biblia inasema kwamba mtu ulikuwa unafaa unatamanika kwa macho, alipoona kwa macho akatamani. Tamaa ya macho. Akasema kweli mtu unafaa unatamanika. Macho ndio alifanya akatamani. Nguvu ya tamaa iko katika macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya tamaa iko katika macho. Jitahidi tu ukiwa hapo nyumbani mvulana na usikie wasichana wanaongea kule nje. Hata using'ang'ane kusogeza pazia. Endelea na kazi yako. Lakini unaona mtu kwamba anasogeza pazia. Amesikia kwa sauti hapo nje. Ni wavulana na wasichana. Mtu anaweza kuwa hata yuko ndani anasonga simu, amesikia sauti huko. Amekimbia. Ni nani alikuwa anaongea hapo? Yanatendeka haya yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sauti na kutoa ndani ili ufanye nini? Ukonfirm kwa macho, tamaa. Na mwingine anadanganya, hii sauti ni kama anaijua hiyo, sijui ni nani huyo. Sema alikuwa atakujua ni nani. Hiyo sauti ni ngeni mtaani, watakujua ni nani kakanyaga hapa. Asija kanyakuliwa kabla mimi sijafika huko. Maana kuna watu wanasema kwamba mimi ndio wa kwanza, mimi ndio mwanzo, mimi ndio mwisho, mimi ndio wa kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho. Nataka tushinde macho. Kuna kitabu cha Ayubu mlango wa I think ni 31 pale. Mtu anasema nimefanya agano na macho. Nimefanya agano na macho nisitazame wasichana. Na huyo ni mwanaume huyo. Alikuwa na kazi. Yaani wewe uende uketi na macho. Agano linapanga na watu wawili na ni mazungumzo. Baada ya kuzungumza mnakubaliana. Baada ya kukubaliana unaweka saini. Ukae na macho, macho yangu hii. Kuanzia leo nikipishana na msichana usiangalie kabisa. Na usiangalie mtoto wako. Hata ikatokea sauti nzuri. Hata wakimsifu usiangalie kabisa. Macho umesikia? Ndio tumesikia. Tumehakikisha mbele za Mungu likitokea iwe ni dhambi na Mungu alihukumu. Akaweka agano. Kuna mtu amefika hapa tusomee ndio usijue naongea ukweli. Na kwa kitabu cha Ayubu ngapi? Soma.
Mstari wa kwanza inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Mungu akubariki. Ni agano, amekaa na macho. Akaona vitu vingi anakosea sababu ya macho na wasichana. Yaani akigeuka hivi huku kuna msichana. Na ameoa huyu mtu, maana Ayubu alikuwa ameoa. Akiangalia hivi kuna wasichana na ni wazuri. Sasa hapa mimi nifanye agano. Maana sipofanya agano hapa italeta shida. Akafanya agano na macho. Hata angalia msichana kabisa. Wewe fanya agano, kijana wangu hapa tifanya agano. James nataka ufanye agano. Brian nifanyie agano. Dennis nifanyie agano. Morgan nifanyie agano. Alafu wasichana mufanye agano, msiangalie kabla watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yakiingia katika kutazama vitu mtandaoni yanaenda kumalizia katika uhalisia. Maana mtandao ni picha tu. Lakini sasa katika uhalisia. Kitabu ya Zaburi. Hilo ndio ombi sasa liko hapa. Zaburi 119 nadhani verse 37.
Nasema, nigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniuishe katika njia yako.
Huyo ni Mungu anaongea na Daudi. Sasa Daudi anamwambia vizuri, Mungu, mimi naomba unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, alafu uniuishe katika njia zako. Uwa kila kitu ndani yangu, lakini katika njia zako nataka niwe.
Niuishi nishike njia zako. Kuna mtu ashawaiomba hivyo? Mungu, naomba unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Ambia Mungu akugeuze macho usitazame visivyofaa. Maana macho yanatupeleka katika hukumu. Kwingine anasema kwamba taa ya mwili ni jicho. Jicho likiingia giza, mwili wote uko na giza. Jicho likizama katika pornography, mwili wote uko na uzinifu. Jicho likizama katika uzinzi, mwili wote uko na uzinzi. Jicho likizama katika wizi, mwili wote uko na wizi. Maana taa ya mwili ni jicho. Mwili hauna taa nyingine, ndiyo taa ya mwili. Sasa hii ikiingia giza, utakuwa unaona vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo naja mbele zako. Nimesikia neno ya kwamba mwili wangu umejaa giza na nimekaa katika dhambi, sababu macho haya ya kimwili yananipotosha na kunitia katika maovu. Mimi naomba asubuhi ya leo uishe nafsi yangu na macho yangu yageuze, nisitazame vitu visivyofaa. Addiction za mtandaoni naomba ukaniepushe nazo. Niondolee kila spirit ya addiction ya kutazama vitu visivyofaa vinavyoharibu nuru ya macho yangu na fikra zangu. Kuanzia leo, leta nuru yako katika macho yangu, zielekee utukufu wako, ufalme wako na haki yako. Baba, naomba unitakase na unisamehe na uniondolee kila dhambi na kila kosa na kila maovu ambayo macho yamevuna, na lile ghala ambalo liko na macho yenye dhambi, Baba ukalivunje. Tengeneza ghala lenye macho ya nuru katika maisha yangu. Baba, asante kwa asubuhi njema ambayo umetujalia. Neno hili Baba umelituma kwetu, si kwamba mimi niliyofundisha nimekamilika, na sio kwamba sote tumekamilika, bali nasema kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Baba, tumenaswa na nguvu ya macho katika mitandao. Pornography imetunasa, vitu visivyofaa vimetunasa, mambo Baba ya vitu vya kifahari, kushindania na mashindano ya siasa siyofaa katika mitandao imepotosha fikra zetu na macho yetu kupitia giza. Baba, naomba utusamehe na ututakase. Kila mmoja asubuhi ya leo, safisha macho yake, ondoa giza ndani ya macho yake, ondoa dhambi ndani ya macho yake, ondoa tamaa ndani ya macho yake, ondoa tamaa za ukoo, ondoa laana za ukoo, ondoa laana za kuzaliwa nazo, hisia chafu katika macho Baba, tuondolee. Takasa macho yako yapate nuru ya kusoma neno, yapate nuru ya kuelekea mlimani, yapate nuru ya kutafuta matakatifu, yapate nuru ya kukaa katika hofu yako takatifu. Baba, takasa kila mmoja. Baba, safisha macho yetu. Kama kuna dhambi Mungu tulifanya, ni dhambi ya wizi, tuliona ikiwekwa mahali pesa tukaiba, tuliona mtu akiweka mahali kitu chake akihifadhi, nasi tukaiba. Mungu, tulichochewa na macho. Baba, naomba tusamehe. Baba, naomba tutakase, ondoa giza ndani ya macho yetu. Macho yaliyoinuka kwa ajili ya dhambi, naomba Mungu ukayatulize, jinsi Yohana anavyosema kwamba kila kilima kitashushwa, kila bonde litajazwa, palipopinda patanyoshwa. Baba, naomba ukafanye kazi hiyo katika macho yetu, ili utukufu wako uonekane. Asante, maana Mungu umekuwa nasi. Tumeanza nawe ibada hii, tumemaliza nawe ibada hii. Yote ambayo tumeomba, tunaamini kwamba tumepokea kwa mkono wako wenye nguvu uletee majibu, maana wewe ni Mungu unayejibu na kutenda makuu zaidi ya yale ambayo tunaomba. Pokea sifa na utukufu, na ni kwako naomba nikiamini, amen.